Ikiwa mtume wa Allah yalipokuja masala asiyoyafahamu aliyatoa majawabu Allah tabaraka wa taala, ulikuja wahai ukatoa ufafanuzi kwa yale yaliyoleta utata yakajibiwa, na sio fedheha na sio aibu. Hivyo kusema sijui ni sehemu katika dini. Na unapokuwa kiongozi kwamba hakuna uliyemzidi elimu, likakutokea jambo ambalo hauna elimu nalo, na wale unaowaona mbele yako na waongoza hawana elimu kama ya kwako, waulize wale walio juu yako kuliko kuwapotosha hawa wanaowaongoza. Ni madhambi makubwa. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Hii ni hatari. Kuna watu watabeba mzigo wa madhambi ya kwao na watabeba madhambi ya wale waliowapoteza. Kwa hiyo nilitaka niyaseme haya mambo kwa sababu ndugu zanguni, hii ni dini. Hii ni dini. Tumeona tuliweke sawa hili. Unajua watu wanatumia sana vibaya hivi vijiji hivi kusema lolote lile, kwa kujua kwamba watu wengi wa vijijini hoihai, hawana elimu wala hawana uwezo wa kuyasema mambo. Hapana, wapo wengine wanaweza kuyachambua mambo. Huwa wananyamaza tukusikiliza, lakini vichwa vyao vinachambua mambo. Kwa hiyo nataka kurudia kusema fatwa aliyoitoa Sheikh wa wilaya Bwana Ramadhani Rashid hadahu Allah ni fatwa ya makosa. Aliyoitoa leo msibani ni fatwa ya makosa. Kilicho sawa, mtu ukikosea ukakosea badala ya kukaa umekaa tahiyatu kwenye rakaa ya pili, ukasahau badala ya kukaa tena kwenye tahiyatu kwenye rakaa ya nne ukakaa ya tatu ukasahau, kinachotakiwa ni kusujudu sijda mbili, sijda sahau basi, na sio kurudia rakaa zote nne, ikiwa itapatikana dalili kwa hili sawa. Lakini yale ambayo ni maarufu ladaina ni mtu sujudu sijda sahau. Una sujudu ya kwanza, una sujudu ya pili pia. Tumeelewana vizuri? Tumeona tuliweke sawa hili pia, kwa sababu hii ni dini, watu wasije wakabeba haya makosa. Maana yake kila atakayesahau vile alivyosahau yeye, na yeye akazirudia rakaa hivyo hivyo. Unajua kinachotokea? Adinu yusr. Yeye mwenyewe alisema haya maneno kabla. Alisema adinu yusrun, dini ni nyepesi. Alisema adinu yusr, dini ni nyepesi. Ndiyo, kama kweli dini ni nyepesi, vipi umeswali raka nne ukasahau ukakaa tahiyatu kwenye rakaa ya tatu urudie tena nne? Kama kweli dini ni nyepesi. Yaquluna ma la yaf'alun, wanayasema yale wasiyoyatenda. Watu wanaweza wakashangaa, kwa nini huyu anamkosoa shekhe wa wilaya, shekhe mkubwa kabisa? Sio shekhe wa wilaya tu, hata mufti akikosea anakosolewa, hata shekhe wa mkoa akikosea anakosolewa, kwa sababu kuna watu hawakumbushiki. Ukienda kumkumbusha anasema umemvunjia heshima, kwa kuwa kosa amelitangaza mbele za watu na sisi tunalitangaza kwa sauti ili watu wasikie kuwa lile kosa. Atakaye likosea kosa la dini, akakosea kwenye dini wazi wazi mbele za watu akalisema kosa, pia atakosolewa mbele za watu hao hao waliowaambia. Atakosolewa kwa hekima na nidhamu zitakazofaa kukosoa lile kosa. Kwa hiyo naomba muelewe hivyo na nihimize tu, hebu jitahidini sana kusoma dini yenu, na hasa jambo la ibada ya swala, jitahidini sana kusoma sana. Aidha uliza swali usipopajua uliza ujibiwe. Ni kitu ambacho ni ajibu sana, yaani kinakupa butwa mpaka wewe ambaye unajihisi wenda mimi nina elimu mfano wa mwanga wa kinjiti kile cha kiberiti kile, Unashtuka. Sema hii vipi? Tumeelewana vizuri. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Jazakumullahu khair. Na kuna taarifa zote.